Maisha ya kijana wa Adamu, neema iwakatazayo watu kutenda dhambi imefunuliwa, but do you use it? Je, unaitumia? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wake 4, sio 10, 4, mlango wa 4 mstari wake 6. Kuna kijana wa Adamu hapa. Neema imefunuliwa inamkataza kutenda mabaya, lakini yeye hakuitumia. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Amen, amen. Shetani kwetu ni kama simba angurumaye, akizunguka akizunguka akitafuta mawindo. Ukimshinda kwa njia ya pesa, atakupata kwa njia ya watoto. Ukimshinda kwa njia ya watoto, ataingilia mzee. Adui anatuzunguka, lakini ndani yetu neema. Sema amen. Neema itukatazayo kukubali ushawishi. Hatutashawishiwa, hatutashawishika kuacha maombi na kuhudhuria mikutano na kutii sauti ya viongozi wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kain, watoto wa Kain, watoto wa Adamu wawili. You can read from verse 1. This is Abel and this is Cain. Mmoja ni mfugaji wa mifugo, mwingine ni mkulima. Hata wewe una kazi yako. Si kuna kazi Mungu ametia mikononi mwako? Haleluya. Si una kazi Mungu ametia mikononi mwako? Kwa kupitia hiyo kazi anakutunza nayo. Haya. Mbona mnanyamaza? Kuna kazi Mungu ametia mikononi mwako. Na wachungaji wanatubariki aje? Mungu bariki kazi ya mikono yao. Na kama una mkono mtupu, tuliambiwa jana wanafanya aje? Miao. Miao kibiriti. Miao kitunguu. Mia. Wanaume mna mwanamke mia. Atimo numusi. Haleluya. Haleluya. Wamama wana nguvu. Kwa sababu hao ndio nguzo ya jamii. Baba ni kichwa, decision maker. Lakini kina mama tunasimama nyuma yao, halafu wanajigamba behind every successful man.
There is a woman behind.
Mbona wasiseme behind every successful woman? Is there a man? Ama you are
Iko.
behind every successful woman there is a man.
There is a man. Yes.
Where is that woman? Beba mkono kama wewe mama uko hapo. Success yako iko pegged kwa mume wako. Wanaume mmeona? Hapo. Kwa hivyo wamekataa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Adam ni wawili, Kain na Abel. Mikononi mwa Kain ukulima, mikononi mwa Abel ufugaji. Na ninapovuna ninakuja kwa yule alinijalia niseme thank you. Amen. Na yule anayefuga pia, wanyama wamekuwa wazuri, wameongezeka, pia ninakuja madhabahuni nasema asante. Kain naye Abel akaleta vilivyokubalika. Wapi? Madhabahu. Kain akaleta vilivyokataliwa. Malachi chapter 2 inazungumzia matoleo. Amen. Kwamba sisi wachungaji tunalaumiwa, tumepokea vilema, vipofu, vilivyoaje, alafu Bwana anauliza pelekeeni wakubwa wenu kama watakubali. Yesu zomenye ibyamundetera bibyo kashiliku magutu ginyu na machifu niba barabugula, lakini nze mumaza mmoni nimuleta.
Bwana asifiwe. Kain akakataliwa, Abel akakubaliwa. Kain akakasirika. Si hata hapa kuna watu wanakasirika wakiona mama district ameanza kuinuliwa, anavaa kama Muislamu, mpaka tutampa majina sasa. Amen, amen. Msichana wa health alituambiaje? Wakati nilikuwa nazaa nikisomesha, wewe umeua watu tu wako tumboni. Sasa mimi ninakunywa chai na ile mkate ya zamani kuubwa. Unaanza naumwa tumbo, unasema jena hulabura himagu. Hey, kimaragoli po magu. Mnajua kimaragoli hamtaki kunisaidia. Ghadhabu, chuki, uovu na roho ya uuaji kainuka ndani ya kijana huyu. Akaona mdogo wangu akubaliwe, matakalogo. Anamwambia twende bwana, twende kuchunga, twende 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 kuchunga. Wewe wanaocheka na wewe hawamaanishi kucheka wote. Wanaocheka na wewe kwa sababu ya baraka zako, sio wote wanaocheka. And no wonder mama aliambiwa ingia ndani, funga mlango. Yes. Wengine wana macho, hata sio macho, gumacho. Mama aliambiwa ingia ndani, funga amakuga gabo, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta. Na mafuta yakaendelea kuflow, mafuta yakaendelea kuflow, tukimpa nafasi. Bwana asifiwe. Najua ukitoka hapa leo utamwambia Mungu, here I am. Bwana asifiwe. Here I am. Kwa sababu utabarikiwa kwa kadri ya imani itendayo kazi ndani mwako. Otherwise baraka za Mungu ni tele. Bwana asifiwe. Kain ameenda na ndugu yake kuchunga, anafika huko anamuua, alafu mimi sijafanya kitu. Baba anauliza wapi ndugu yako? Haya, mtu mzima kama yule unaniulizaga na yuko wapi? Am I my brother's keeper? And I want to tell you, you should be. Kanisa la Kristo, you should be. Bwana asifiwe. Wewe ni mama director? Wapi mama director hapa? Usimame. Wapi watu wa mama huyu? Wapi watu wa mama huyu? Simama tu. Haleluya. Situmpigie, anatoka oh, mpasta yuko. Hey! Mama huyu ana kitu. Huwa anawapatia. Wamemfuata. Haleluya. She is their keeper. Bwana Yesu asifiwe. Anapoulizwa wapi wa mama wako, wapi director ako peke yake hapa, tusikie majibu yake. Atasema simanyika. Wapi director amekuja peke yake? Haleluya. Tumuulize dada zake na ndugu zake wako. Haleluya. Jibu ni nini? Wanapanda, wanalima, lakini yeye amekuja kunywa peke yake. We need to be our brother's keeper. Bwana asifiwe. Jua ndugu yako yuko wapi. Haleluya. Jua dada yako yuko wapi. Kama ni mgonjwa, mwombee. Bwana asifiwe. Na anapomwambia Mungu hivyo, Mungu alimwambia nini? Hebu tuangalie majibu ya Mungu. Mstari wa 10 wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana asifiwe. Mungu akimtuma Musa alimwambia namna gani? Nimesikia kilio chao, nimetazama na nimeona.
Kwa hivyo ninashuka kuwaokoa. Tunaye Mungu asikiaye maombi. Tunaye Mungu aonaye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuja. Mama ana shida, Mungu amesikia maombi yake. Watoto wangu baba, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. Mungu amesikia, amemletea Elisha. Bwana asifiwe. Kwa kila kilio Mungu atakuletea Musa. Kwa kila kilio Mungu atakuletea Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Now what do you have in your hand? Una nini? Wanapokuja una nini? Hata Mungu anamuuliza Musa, una nini? Musa anamwambia nina fimbo. Because Musa amemwambia wataamini aje ni wewe umenituma. Mungu anamwambia achilia chini. Mungu anatumia ulicho nacho. Mungu anatumia ulicho nacho. Miujiza yako ni ulicho nacho. Haleluya. Haleluya. Acha kushinda ukilia mama, acha kushinda ukilia, acha kushinda ukilia. Pastor niombee, pastor niombee, pastor niombee. Neema ya kuomba unayo. Haleluya. Tutakuwa watoto katika imani mpaka lini? Tutakuwa watoto katika imani mpaka lini? Bwana asifiwe. Jambo dogo tu, pastor niombee, pastor niombee. Na maandiko yamesema wazi, ulichomtendea huyu mdogo ulinitendea mimi. Kwa hivyo baraka pokea. Amen. Bwana asifiwe. Mungu anamuuliza, damu ya ndugu yako inanililia. Na kwa hivyo kama damu inalia mchangani, anamwambia basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Neema ya kukataa kumuua ndugu yake ilifunuliwa, lakini hakutumia. Bwana asifiwe. Sitaki kuhukumu wale wana vidudu vya ukimwi, si wahukumu, ila nitasema hivi: wakati tamaa za mwili zinapowaka na pesa ziko mfukoni, wewe baba, tulisema aje asubuhi? Yeremia aliambiwa, nilikujua kabla hujaumbwa. Mama amezaa, bado amejitenga na mume wake. Baba anasema mimi ni mwanamume, sitangojea vindu vikifunira bundu mbuli, naenda mama safi. Haleluya. Na mama safi wako na meno, na mama safi wanajua kupika, na wanajua kukanyaga, kutoa ile pesa kwa mfuko. Baba anatoa pesa zake mfukoni, ananunua ukimwi, halafu unaanza kuteseka. Na kwa sababu hautaki mke wako ajue, unajidanganya, mama ni wewe, halafu mama ni wewe, halafu nyumba inakuwa ni wewe, na mwingine ni wewe. Neema ya kukataa kununua ukimwi ilikuwa, lakini hukuitumia. Uliacha mwili ukaweka tamaa za dunia. Biblia ilisema nini? Tamaa za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Neema yatufundisha kukataa. Neema inatufundisha kukataa. Akiana wachi kidogo. Inatufundisha. Bwana asifiwe. Shetani anapokuja kukujaribu, remember, neema ya kukataa kujaribiwa iko ndani yako. Bwana asifiwe. Na dunia, Isaya 60 mstari wa kwanza, inuka uangaze, nuru yako imekushukia, na mataifa watatoka gizani wakimbilie nuru yako. Christians wale tuko hapa tumekubali Yesu ndani yetu. Yesu ni uzima, na ndani ya uzima ni nuru ya ulimwengu. Yesu anaangaza ndani Ulimwengu unafaa utukimbilie. Amen. We are a solution to the world. Bwana Yesu asifiwe. Dunia inapokwama, Wakristo ndiyo jibu. Lakini neema hii umekataa kuichochea. Kwanza umeishia kufanana nao. And I'm very sorry for praise and worship team. Watoto ndio wanatoka ulimwenguni, wanakuja kanisani, lakini wanataka wakuje jinsi walikuwa. The way they were dancing, the way they were behaving, the way they looked. Wanataka pia walete hiyo hiyo dunia yao wapi? Na hii ni dunia nyingine. Neema inatukataza. Haleluya. Maana mavazi yetu lazima yalete utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema iwakatazayo, huyu ndugu yetu analaaniwa. Analaaniwa. Kaini alilaaniwa kwa sababu neema ilipoinuka imkataze kuua, hakuitumia, haikuikubali. Na wengi wetu neema imefunuliwa, lakini hatukuipokea. And that's why bado tumeishi maisha yale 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 yale. Haleluya. Lakini yule neema imefunuliwa ni chonga gilo. Nataka niwaambie kuna baraka nyingi hapa. Maana baraka zangu za sasa hivi zote the product of my knees and cry. Amen. Hata huyu mtoto anayeongea hapa is a product of magoti na kilio na maombi. Ninaamuka ninaambia baba, umwana uyu bagukunga amarimba masiza gabaga baba yibisohora baba unasikia? Naita baba mpaka anauliza nani huyo? Bwana asifiwe. Unaita baba ukimaanisha nani? Yule aliita Yesu mpaka akasema ai, alikuwa nani? Bartimayo. Mpaka wanamwambia na wewe pia unakubali kunyamaza. Paulo na Sila walifungwa mikono na miguu, lakini mdomo haukufungwa. And we shall call. Hallelujah. Kwa sababu tunayo nguvu ndani yetu. Baba anamimina baraka kwa vyombo vilivyo vitupu. Vyombo ambavyo vimejaa viko wapi? Nyumbani. Vyombo vitupu tumekuja, tujazwe, tujazwe kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwangalie mtu wa pili alafu tuombe. Mtu wa pili ni bado ni Mwanzo tu. Chapter 39. Sijui kama unamjua huyo mtu. Chapter 39 of Genesis. Amen. Kuna kijana mwingine tena. Hiyo inaitwa nini sasa? Black. Sio white out. Black. Chapter 39 verse 7. Mwanzo 39 mstari wake.
Inasema hivi:
Anza naye.
Ikawa
Anza naye. Just hapo, yes.
Mwanzo 39 kuanzia 7.
Naye Yusufu. Naye Yusufu.
Inasema, naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Yes.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Navyo hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote Hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya mkubwa huu nikamkose Mungu?
Amen. Sema amen. Why do we sin? Hallelujah. Daudi alisema neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe. Watoto walijue neno na kina mama mjue neno, msimame na neno, maana neema imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, sugar mami, tunajua tu sugar daddy. Hallelujah. Pastor, unalala ama unaniombea? Praise be to God. Amen. Kuna sugar mami pia amependa mfanyikazi. Shame on me and shame on her and shame on all the sugar mummies here. Sugar mami, mfanyikazi wa shambani, sugar boy. Inaitwa shamba boy. Shamba boy. Wewe unajua shamba boy? Umewahi ona shamba boy? Shamba boy. We, shetani hana aibu. Shetani hana
Aibu.
Mama mzima na utajiri wote na kabati na fridge zimejaa vitu vyote, yeye ameona tu kako lilno na makambulimbirenge
Shamba boy. Tofunya.
anafanana kama shamba. Mama amemtamani. Bwana asifiwe. Walio na roho wa Mungu ndani yao wamesemaje? Ni wazuri. Amen. Ona, Yosefu ana roho wa Mungu ndani yake. Alikuwa mtu mzuri, mwenye uso. Watu wanaangaliaga wapi? Ukienda kukutana na watu wanaangaliaga miguu, wanaangalia wapi? Na ndio sababu tunahangaika wanawake, tupake nini, tupake nini, angalau aniangalie wapi?
Uso.
Ukipaka ng'ombe na uogee otoyo,
Toyo.
nani ataangalia hiyo uso? Men, neema iwashukie, muwe mkitazamako miguu, sio uso.
Yeah.
And by the way, black is
Beauty.
but remember, beauty lies in the eyes of the beholder.
God.
Mimi kile umeona kizuri, mimi sijaona kizuri. Kwa hivyo uzuri na urembo inategemea macho ya mtu. Bwana asifiwe. Shamba boy amependeza mamsafu, anamwambia vizuri, lala nami.
Na mimi.
Lakini ndani ya Yusufu neema iwakatazayo watu kutenda dhambi. Haleluya. Anamwambiaje mwanamke? Neema imemfundisha mke wa mtu usiguze. Haleluya. Mke wa mtu no go zone. Mume wa mtu no go zone. Haleluya. Lakini umefunuliwa na kufundishwa na nini? Haleluya. Uliza jirani, neema imewahi kufundisha? Kuna kitu chochote neema imewahi kukufundisha? Neema ilimkataza Kaini kuua ndugu yake, lakini Yosefu neema imemfundisha kukataa kuguza mke wa mtu. Sitaguza. Ayubu anasema sitatazama mwanamke mara. Hamjasoma Ayubu? Haleluya. Ayubu awora, nimekubaliana na macho yangu, sitatazama mwanamke kwa gana na mimi chanenzia hapana kandi.
Wekebo.
Na unapoangalia macho ya pili, adui yuko tu hapo, ameshaamsha. Hey, and that one looks better than my wife. Your wife is the best, by the way. Haleluya. Kama ulifanya makosa, meza. Amen. Kama miguu inakaa kama majembe, mari mari. Mama, kama uliolewa na mwanamume ajui kununua kiatu wako, Acha kumezea waume za watu mate. Bwana asifiwe. Neema ikufundishe. Haleluya. Kula zero grazing. Sema zero grazing. Vinoru vizangalu. Shukuru. Video. Fanya nini? Shukuru. Say thank you. Baba, ulinipa aina hii.
Hallelujah.
Ulinipa aina hii. Ajui hata wanawake hawanunuliwi nyama nusu. Kina baba, wanawake hawanunuliwi nyama nusu. Kilo 2 kuendelea. Bwana asifiwe. Hatuendelei hapo, lakini hatununuliwi nyama nusu. Hiyo tulishinda. Lakini kama hauna huyo zero,
Blessing. Kula na macho.
kwa sababu neema imetufundisha mume wa mtu no go zone. Bwana asifiwe. Na kama uko hapa unang'arishwa na mume wa mtu.
Oh.
Hey!
Yes.
Kama uko hapa na unang'arishwa na mume wa mtu.
Hallelujah. Yes.
Neema
Kutosha.
ikushukie, ikukataze kulisha watoto vitu
Chafu.
Na mwanamume mwingine akasema tinde mwone mapidho chuo. Jumatatu na Ijumaa mama toka tu na kikapu kitupu enda sokoni. Utarudi na samaki, kuku, nyama, tena ile samaki kubwa. Uliuza nini ukanunua?
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Najisi. Imefunuliwa. Amen. Amen. Nimewahi sema hili jambo. Kuna wakati Kibenzeni ilikuwa mforo. Na tukawa tumekauka kwa nyumba na sisi ndio tunajua. Alafu nina kitenge changu kizuri. Kilikuwaga brown. Na tukaamka asubuhi tukachukua unga wa mahindi na maji bindu. Kuburuganya ni butabagira ni kunwa na bana kutura. Tukaenda mforo. Mtoto wake akaniambia, mama, hapo mbele hata hukufanana yule alikunywa. Ninahitaji hiyo uji.
Kihaya.
Kwa sababu ndani yangu neema tunang'ara.
Ndani ya Yesu.
We can smile hata kama omena kipi. Bwana asifiwe. Panaenda kwa pastor, pastor, wangile pastor, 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 pastor. Alafu pastor anakuuliza, nikufanyie nini? Njagogiza kusadaka la kalelo kanifungu la kumi. Na ujue pastor si malaika. Amen. Just a man and can do any nasty thing any man can do.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu kesho kesho director na pastor, director na pastor, director na pastor. Alafu jina la Yesu, kwa sababu ya sisi tunao kuja madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Joseph could not give himself to this woman na ilimgharimu. Bwana asifiwe. Hata kama utaitwa majina yote mabaya, tunza utakatifu wako, tunza utauwa wako. Utukufu mrudie nani? Mungu. Pana weka tabu zako kwa macho yako. Nogenda niweberela umanyike kuitira mnige ukubagala gogo hamwe. Hallelujah. Burdens are lifted at Calvary. Bwana asifiwe. Mwambie Yesu asante. Mimi ni mzima, asante. Napumua, asante. Nina kuni, asante. Nina sufuria, asante. Nina maji.
Bariki maji haya Baba tunapoyanywa na watoto, ili utukufu mrudie nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neema itukatazayo kutenda dhambi imefunuliwa. Neema itukatazayo kutenda dhambi imefunuliwa. Lakini Kain aliishia pabaya. Wapi Kain hapa tumwombe? Wapi Kain ambaye dhambi imemlemea? Wapi yule ambaye neema hii imefunuliwa lakini hajatumia? Bwana Yesu asifiwe. Neema inatufundisha mambo matatu. Turudi mahali tulianzia kwa Titus, tulianzia kwa Tito. Tuangalie mambo haya ambayo neema inatufundisha kufanya. Haleluya. Jambo la kwanza, kiasi. Tenda mambo yako kwa kiasi. Tenda mambo yako kwa kiasi. Be sober. Amen. Katika maisha yako uwe na kiasi. Katika maneno ya midomo yako uwe na kiasi. Katika shughuli zako zote uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kiasi. Tunda la Roho Mtakatifu, kiasi. Kiasi. Hata kama una hasira na ghadhabu, kiasi. Bwana asifiwe. Acha maisha yako, ufanye mambo yako kwa kiasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika maisha, uwe na kiasi. Hata tukipanga laini ya kula chakula hapa, tuwe na kiasi. Bwana asifiwe. Acha kujipenda mpaka wengine hawapati sehemu yao. Uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi. Lakini remember, mti unaozaa matunda ni mti umekomaa. Amen. Mkristo ambaye hajakomaa ana tunda lolote? Yeye ni mtoto mwingine. Pesa ya kujiandikisha. Is that a reason for you to miss a meeting like this one? Hallelujah. Mama ambaye wamama.
Imekuvukisha wapi? Kigira kio kegenda mkifuavi. Haleluya! Ulimwengu unasema sahi nini? Mwanamume aoe mwanamume, mwanamke aoe mwanamke. Nabuza kumi. Bwana asifiwe. Lakini sisi tumefundishwa na neema kutembea katika utauwa. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapofanya harusi na mbwa, wapi wa Kristo? Dunia inahitaji mwanga, dunia inahitaji kuongozwa. Sisi ni chumvi na sisi ni taa, lakini taa zetu tumefungia wapi? Chini ya pishi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu unaendelea kupotea na wewe uko hapa, taa yako chini ya pishi. Yesu atusaidie, Yesu atusaidie. Muda mwingi nilipotea, nisikufahamu msalaba, ye wala aliyenifilia mpaka Kalvari. Muda mwingi mba, muda mwingi nilipotea, mimi sikufahamu msalaba wala aliyenifilia mpaka Kalvari. Inua mkono wako, imba rehema, rehema bure na neema, msamaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Imba hiyo kwa neno ya Yesu, kwa neno lake mimi nilijiona mimi mwovu, Yesu, nikageuka na kutubu mpaka Kalvari. Hiyo rehema, rehema ya Yesu, msamaha nalo nilipewa, aliponifungua Kalvari. Hiyo rehema, rehema tena neema, msamaha nalo nilipewa. Nilipewa msamaha, nilipewa msamaha, nilipewa msamaha. Jinsi pendo rehema ilishushwa toka juu, alitupatia wokovu. Wapi? Rehema, rehema ya Yesu, rehema iliniokoa mimi, rehema ilinitoa dhambini, rehema iliniokota mbali. Rehema, rehema bure na neema. Tufunge macho yetu, tufunge macho yetu. Unalo la kumwambia Baba? Unalo la kumwambia Baba? Unalo la kumwambia Baba? Je, unalo la kumwambia Baba? Neema imefunua.
Hatukupokea, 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 hatukupokea. Neema imefunuliwa, hatukupokea. Tunaangamia, tunapotea, tuzimu tunaenda. Neema imefunuliwa, inakufundisha kukataa dhambi. Wewe umeng'ang'ania dhambi, wewe umekatalia dhambi, wewe umekatalia chuki, wewe umekatalia uongo, wewe umekatalia uzinzi, wewe umekatalia ubaya wote, tamaa za dunia zote, uongo wote, fitina zote. Neema imeshushwa toka juu, imetufanyia wokovu. Mwambie Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Ni mimi sikutumia neema yako, ni mimi sikutumia neema yako. Natubu uovu wote ndani yangu, natubu dhambi zote ndani yangu, natubu hasira na ghadhabu. Bwana, ni mimi sikutumia neema yako. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Fungua mdomo wako, acha kunyamaza, acha kunyamaza, acha kunyamaza. Acha kumpa shetani nafasi, acha kumpa shetani nafasi. Ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea jamii yako, ombea kanisa. Fungua kinywa chako mama, fungua kinywa chako baba, kijana, fungua macho yako, fungua kinywa chako. Acha neema ikukataze kukimbizana na visichana vidogo vidogo bado vinasoma. Neema itufunulie, tuache uongo, tuache uzinzi, tuache chuki, tuache dhambi. Yesu, wewe umejaa neema Bwana, umejaa neema na rehema Yesu. Wewe unatusamehe, wewe hu mwingi wa ghadhabu, wewe si mwingi wa hasira, wewe si mwepesi wa hasira Bwana, wewe si mwepesi wa hasira Yesu, wewe si mwepesi wa hasira Baba. Ungalituhesabia makosa yetu, ni nani angepona leo? Ungalituhesabia makosa yetu Bwana, nani angepona leo? Asante kwa neema hii, asante kwa neema hii Yesu, asante kwa neema imefunuliwa, asante kwa neema imefunuliwa. Wamama wanaokoka kwa neema, wamama wanakombolewa kwa neema, kina baba wanakombolewa kwa neema. Ni neema inaokoa, neema iwaokoayo watu wote. Yesu, watu wote, watu wote, watu wote. Wapi imani yako Yesu atumie? Wapi imani yako Yesu atumie? Wapi imani itendayo kazi ndani mwako? Yesu amsha neema, Yesu inua neema, Yesu shusha neema juu ya kanisa lako Bwana. Neema imeshuka juu ya vijana, neema ishuke juu ya kina wachungaji, neema ishuke juu ya kina baba, neema ya kutenda haki, neema ya kutembea katika utauwa, neema inayookoa watu wote imefunuliwa. Mbona unabaki umegandamizwa na shetani? Mbona unabaki katika mikono ya shetani? Mbona unabaki umetekwa nyara? Neema ikufungue leo, neema ikufungue leo, neema ikutendee wokovu. Neema, neema imefunuliwa. Yosefu alikataa neema, dunia ingepotea, ufalme ungepotea, wokovu hatungepata. Yosefu alikataa, Yosefu alikataa kutenda dhambi. Neema ilimpigania, neema ilimtetea Yosefu. Tunashukuru Mungu kwa neema. Nani anapenda tuombe naye? Yuko wapi mmoja? Yuko wapi mama mmoja, baba mmoja tuombe naye? Yuko wapi anayetamani hii neema? Yuko wapi anayesema Baba, hii neema nimepungukiwa, nimepungukiwa na neema yako Baba, nimepungukiwa na neema hii Bwana, nimepungukiwa Yesu, ni mimi ningali Nateswa na shetani, ni mimi tamaa imenishinda, ni mimi ubaya umenishinda, ni mimi uovu umenishinda. Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji. Karibu madhabahuni tuombe pamoja. Karibu mama, karibu kijana. Yuko wapi mmoja? Baba anahitaji mmoja tu katikati ya 100. Baba anaomba mmoja tu. Baba anataka mmoja tu katikati ya kondoo 100. Kwa ule atakayepotea mmoja, Baba anaacha kondoo 100, anakuja kutafuta ile mmoja. Baba anatafuta mmoja, Baba anatafuta mmoja. Wapi mama mmoja? Wapi baba mmoja? Wapi kijana mmoja? Yuko wapi mmoja tu? Anasema nimepungukiwa na neema Baba, nimepungukiwa na neema Yesu. Nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu, nikumbuke. Mwambie Yesu nikumbuke, ni mimi hapa, ni mimi hapa, ni mimi hapa. Nahitaji neema inifundishe, neema inifundishe, neema inifundishe. Kutoka leo nakataa kushiriki dhambi. Kutoka leo nachagua kuongozwa na Roho wa Bwana. Kuanzia leo nitatembea katika utauwa katika jina la Yesu. Kuanzia leo nitakuwa mama anayeheshimika, nitakuwa mama anayeinuliwa na neema, nitakuwa mama anayetengenezwa na neema, nitakuwa baba anayeshauriwa na neema. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? There is time, there is still time for you. Kuna muda mzuri kwako, kuna muda mzuri kwako. Neema imeshuka toka juu kwa ajili yako. Come one, come. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Ndiyo sababu hajakubali tuangamie. Ametuletea neema, amejaa neema na rehema. Yesu amejaa neema na rehema. Nimehitaji Mwokozi awe nami daima, nataka mikono yake kunizunguka sana. Amejaa neema na rehema. Yeye amejaa neema na rehema. Yeye si mwepesi wa hasira. Angetuhesabia makosa yetu, nani angelisimama? Yesu amejaa neema na rehema. Yesu anasamehe. Yesu anasamehe. Yeye anasamehe. Yeyote aliye chombo kitupu yuko tayari kukijaza. Nani anataka ajazwe neema na Yesu? Nani anataka apokee neema kwa Yesu? Yuko wapi Yesu anakungojea? Yuko wapi Yesu anakungojea akujaze neema yake, utembee katika nguvu yake, utembee katika ushindi wake, utembee katika ushindi wake. Neema ikuongoze utokapo, neema ikuongoze uingiapo. Nimehitaji Mwokozi mwendoni mwa maisha, katika mateso mengi, tena katika hofu rohoni sina anio. Kubali kuongozwa na neema. Utashinda dhambi, utashinda dhambi, utashinda dhambi. Pokea neema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vyombo vitupu vijazwe, vyombo vitupu vijazwe Roho Mtakatifu.
Vyombo vitupu vijazwe Roho Mtakatifu. Vyombo vitupu vijazwe. Neema ingalipo. Baba has enough for everyone. Baba anayo ya kutosha na kubaki kwa kila mmoja wetu. Wapi upokee neema hii? Wapi upokee neema hii? Kuja, kuja tu. Kuja tu, kuja tu. Kuja tu, acha kufanya shingo ngumu. Acha kufanya shingo ngumu. Na dhambi na tamaa ya dunia imekulemea. Umeshindwa kushinda dhambi. Hauwezi kushinda dhambi. Neema imefunuliwa leo. Neema iwafundishayo watu wote. Neema iwaokoayo vijana. Vijana neema ipo. Vijana neema ipo. Wasichana wachanga neema ipo. Neema ipo. Neema ipo. Itatuwezesha kusimama kulitetea jina la Yesu. Dunia ikajue Yesu anaokoa, Yesu anadumisha, Yesu analinda, Yesu anatakasa wote wanaompokea. We hallow your name, Elohim. You are who you are. Baba, majina yote mazuri ni yako. Baba, unaitwa Elohim. Baba, ni wewe Mungu mtu wa vita. Baba, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe. Baba, asante kwa neema hii. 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 Muda mwingi tulipotea, hatukufahamu msalaba, na siku ya leo Baba umetufunulia ukuu wa msalaba, umetufunulia neema ya msalaba. Yesu wa msalaba, Yesu unayeokoa, Yesu unayeinua, Yesu unayetakasa, Yesu unayebadilisha, Yesu unayefanya mapya, Yesu wa. Asante kwa upendo wako Baba, ukatupenda ukamtuma mwanao wa pekee kuja kutukomboa tuliokuwa tumetekwa na adui. Ukaja ukatukomboa kutoka mikononi mwa shetani. Kwa neema yako tumekombolewa. Kwa neema yako Yesu tumeokoka. Tunatembea katika nuru, tunatembea katika utakatifu kwa sababu ya neema, ni kwa sababu ya neema. Asante kwa neema Baba. Hey, neema inaponya, neema inaokoa, neema inasimamisha, neema inabadilisha, neema Baba. Asante kwa neema Mtakatifu, asante kwa neema Mtakatifu, asante kwa neema Mtakatifu, asante kwa neema Bwana, asante Yesu. Baba, wapendwa wamenyenyekea miguuni pako, kutana na haja za mioyo yao, wasamehe dhambi zao zote, waponye na magonjwa yao yote, watendee sawasawa na mahitaji yao, kwa sababu wewe ni Bwana. Kanisa hili libarikiwe, wilaya ya Migori East ibarikiwe, neema ionekane Migori East, neema ya kuendelea, neema ya kuhubiri neno, neema ya kutangaza jina lako Yesu. Neema ituokoayo, neema itufundishayo, tunapokea leo. Kuanzia leo Baba, tutaishi maisha ya ushindi, tutaishi maisha ya kuinuliwa, tutaishi maisha ya kuendelea. Baba, hatutang'ang'ana tena, hatutang'ang'ana tena, hatutang'ang'ana na dhambi tena, katika jina la Yesu. Maroho yanayowasha tamaa ndani ya miili yetu Baba, tunakataa. Baba, tunazikataa maroho ya chuki inayowasha tamaa ya chuki, maroho ya uasherati inayowasha tamaa ya uasherati, maroho ya uuaji inayosababisha tuuae. Yesu, siku ya leo tumekataa, tumezikana katika jina la Yesu. Tunasimamisha bendera ya Yesu takatifu mahali hapa, tunasimamisha bendera ya Yesu takatifu, tunaangusha bendera ya shetani Katika jina la Yesu. Madhabahu zote zinazochochea uovu, Illuminati, ushirikina, uchawi wote, tunaangusha madhabahu hayo, tunabomoa na kuyang'oa katika jina la Yesu. Adui hana nafasi tena katika maisha yetu. Tumemshinda. Sisi ni washindi, sisi ni washindi, tunatembea katika ushindi kwa sababu ya neema. Pokea sifa Bwana, tukufu na heshima ni zako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Pokea hitaji lako katika jina la Yesu. Haleluya. Ni sikukuu, nipe ngoma mzuri. Haleluya. Nipe ngoma, ni sikukuu. Siku ile nilimkiri Mwokozi, moyo umejaa. Haleluya. Hatuwezi kunyamaza, tumeshindwa kunyamaza, tumeshindwa kunyamaza. Ni sikukuu. Yeah, nipe mkono. Haleluya. Shangwe kwa Yesu. Fasta fasta. Sikukuu, siku ile
Jipatie nafasi, jipatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dalili inaonyesha tunaendelea kumaliza, yaani zile vyombo zinaendelea kumiminiwa mafuta, ziko karibu kujaa zote. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni furaha sana. Asante mama, asante kwa kazi ambayo umetufanyia. Naona tunacheza kwa neema, naona tunapokea kwa neema. Amen, amen. Muda wetu umeenda. Nakaribisha senior Unguzo, anajua kipindi ambayo kinafuata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia usiku mkutano lazima ufunguliwe, na ninaona umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mkutano umefunguliwa. Asante Obasia, karibu. Mkutano umefunguliwa Obasia. Kufikia kesho mkutano utakuwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Asante spika wetu, vile ameongea vizuri sana, amenena nasi. Mwenye masikio asikie, ambayo Roho anaambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiwe kama yule mnyama ambaye anakaa kwa maji. Huyu mnyama akikaa kwa maji anangojea uende kumgusa ndio anguke ndani ya maji. Alangwandi emburu manyi hulala nudiri kundi anehe kodeni zimoni kuna angwigwe mumasi, lakini kale kisala udui kisala inikisaganya ndi ihula kumba. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama mule unyama, bali tukue watu ambao tumefungua masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutoa. Ni wakati wa kutoa. Na leo tunataka tutoe hivi. Wazee tuko wachache, lakini tunataka tuone kama tunaweza kufikia sehemu ya hiyo wamama. Unajua wamama ni wengi sana. Jambo la pili, niko na shilingi kanisa sasa hii mtanijibu. Hii ni shilingi 10 na hii ni shilingi 50. Mngependa nitoe gani? Mngependa nitoe gani? Mmoja anasema zote. Mmoja anasema nitoe zote, wengine wanasema nitoe 50 na wa 10 nitoe 10. Niache 50. Nitoe? Hata wewe najua utatoa yote. Asante. Sasa tunataka tuanze na wazee. Wazee tutoe yote. Wazee tutoe yote. Tunaanza na wazee. Tunaweka hapa. Nataka nibadilishe mfuko. Yangu ile ilikuwa hii. Hii ni kidogo sana. Mimi nabadilisha mfuko. Sasa nimebadilisha mfuko. Maana tulisema tutoe yote. Nimebadilisha. Ile ni kidogo. Asante, tunaweka hapa. Yule mama walimuuliza na nini? Ano uwaso ukomiti. Imsema kupitia tu juu. Lakini na wewe unaulizwa leo una nini? Sasa leta. Leta miguuni pa Elisha. Yes, asante mchungaji. Barikiwe. Asante mwinjilisti.
Nani? Hii ni mkutano wa nani? Sasa tunataka hii, wababa wamekuja. Sasa tunataka tuone wamama. Na nimeona hesabu ya wababa imeenda juu zaidi. Sasa tuache tuone wamama wajivunie kitu chao. Piga wimbo. Tunataka tuone vile wamama wanajivunia kitu chao. Tujivunie kitu chetu.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa.
Tujivunie. Tujivunie. Mama anajivunia mtoto wake ambaye ni mzuri. Tunajivunia mtoto wetu ambaye ni mzuri. Tujivunie. Asante. Kuja tu bila manung'uniko. Asante. Asante, tunajivunia.
Na mambo machache tu ndio tuende kwa lunch.
Chapter number 2 verse 6 and 7.
Kufika kilele chake kesho Jumapili. Baba, uwe umejaza, uwe umejaza. Kama viongozi tumetafuta vyombo na vyombo vimeingia mahali hapa, wasitoke bila mafuta. Kisuni ni mioyo mikulu, mioyo cha bandu bakuza, abandi bakuze batamanyiri bukana, chakaza chabonile bukana, chalete kibili mwibukana. Yesu yo, Yesu yo, Yesu yo, Yesu yo.
Yesu ya.
Bandu babo amaganisya, mabandi barangwa mitagene yago bamenanaga mumaganisya mioyo isyo iyo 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 iyo.
Kwa jina la Yesu.
Naomba Roho Mtakatifu yeye ndiye afanye kazi.
Yes.
Neema sema katika mioyo hii. Neema ninaomba useme katika mioyo hii. Asante kwa mnenaji wetu mkuu. Ninazidi kumchovya ndani ya damu ya Yesu. Baba, endelea kumpa nafasi na kibali kufanya kazi hii, kuguza vyombo vingi kwa ajili ya utukufu wako, pamoja na wanenaji wote. Asante kwa wamama wazuri walioingia mahali hapa. Ninazidi kuwaombea na kutabiri juu ya maisha yao. Baba, mama huyo asitoke hapa jinsi alivyokuja, asitoke jinsi alivyokuja. Baba, katende jambo juu ya maisha yake, kwa sababu wewe ni Bwana. Naombea wazee, naombea vijana, naombea wachungaji walioamua kuja kukesha nasi mahali hapa. Baba, kumbuka kila mmoja. Baba, asante, asante kwa watumishi hawa. Baba, wanajiandaa kwa ajili ya chakula cha mchana. Ninakiombea, ninakitakasa kiwe cha afya kwa miili zao. Baada ya chakula cha kiroho, sasa wanachukua chakula cha kimwili. Hata walioandaa wabarikiwe. Asante, wilaya hii ibarikiwe, PAG Kenya ibarikiwe. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Amen. Kama kofi.
Bwana asifiwe. Asanti, tutaenda kwa lunch dakika 30 alafu turudi. Mbarikiwe mnapojiandaa kuenda.